Ni namna gani alikwenda Zimbabwe lakini kufanikiwa pia kukata kidole na kurudi tena Tanzania amini TZ. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Safi. Kwa majina ningependa kujua mheshimiwa unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Mada.
Mada jamani, amezoeleka. Vile vile ni msanii wa Bongo Movie. Upo na mwanadada mlimbwende kabisa hapa. Ningependa naye nijue anaitwa nani. Dada unaitwa nani? Pincha. Okay. Upo na Mr. hapa au kuna mtu unapiga naye story? Okay. Bwana kaka, lengo kubwa kuja hapa ni kutaka kujua wewe safari yako ya Zimbabwe ilikuwaje, ulifanikiwa vipi na vipi lengo lako, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa kukata vidole, akikata Harmorapa, wewe hapa na wewe pia umeenda Zimbabwe lakini umekata kidole. Lengo kubwa la kwenda Zimbabwe ni kwamba huna pesa za ambazo umezipata kwenye Bongo Movie na umeenda kuongezea zaidi, au ni vipi, au ni hali ngumu ya maisha nini hivyo?
Hapana, sio kwamba sina hela. Sisi wasanii tuna hela sana, ila sema ni sisi wazee wa bata. Yaani katika watu wanaoongoza kwa bata ni wasanii. Yaani hela tunajua kuzitumia, pia tunajua kuzitafuta.
Wanasema Bongo Movie sasa hivi imekufa toka Kanumba ameondoka nayo haina hela. Inaoneka wazi kwamba haina hela kwa sababu nawe umekwenda Zimbabwe.
Yeah, of course mimi nimeenda Zimbabwe. Kwanza niliposikia tu Harmorapa ameenda Zimbabwe, mimi nikakata tiketi kwa haraka sana. Nikazama airport nikaruka. Kwa hiyo nikaenda Zimbabwe na lengo langu limetimia. Nimekata vidole viwili.
Tunaona unavuja damu kaka mzee baba. Vipi, mbona damu hazikauki?
Yaani hapo na yani plaster yani nabadilisha mara kwa mara, lakini hela nilizoingiza hapa, yani mimi ni bilionea. Hakuna msanii Bongo Movie mwenye hela kama mimi.
Kwa unamaanisha kwamba toka umekwenda Zimbabwe umekata kidole hivyo nini, umekuwa mtu wa bata sana. Malengo yako makubwa ilikuwa ni nini?
Mimi kwanza na dream na ndoto ya kufanya kitu kubwa sana. Unajua kama sasa hivi Bongo Movie imepoa. Kuna wakati wa nyuma Kanumba alituletea heshima kubwa sana, kutusogezea Bongo Movie ilifika mahali parefu sana. Sasa ikafika wakati ikafubaa. Sasa kwa vile mimi na ndoto nataka niachie project yangu kubwa sana, nataka niwashirikishe wasanii wa Nigeria ili nikuze sanaa yetu.
Kuze sanaa ya Bongo.
Yeah, nikuze sanaa ya Bongo, ndio lengo langu mimi.
Lakini tunaona sanaa imepoa kivile, alafu wasanii hasa wa Bongo Movie ndio wasanii ambao wanaongoza kuwa maskini, yani wanaonekana ni watu ambao mupo mupo tu, na hii inaonyesha kabisa kwamba ukaamua kwenda Zimbabwe. Unazungumziaje kwamba umekuwa mmoja wa wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava at least ndio wana hela, ukiangalia kina Diamond, kina Harmonize nini, wewe unazungumziaje?
Kwamba Bongo Movie wasanii sio kwamba hawana hela, wana hela sana. Ndio kama nilivyokuambia, wasanii tunapenda bata. Kama mimi hapa nilipoenda Zimbabwe, sio kwamba sina hela, nina hela. Sema kule nimeenda kuongezea tu ili nikamilishe mambo.
Tumeona wasanii wengi ambao wana wa Bongo Flava ndio wenye hela, kwa sababu wanakuwa na mikataba na makampuni makubwa nini na nini, wanafanya vitu. Lakini wewe kwa upande wa Bongo Movie ni wachache sana, wachache sana labda ambao wanakuwa na connection na wasanii wa Bongo Flava. Nyinyi mnazungumziaje kwa upande wako?
Yani ndio maana nasema hivi, kwa sisi waigizaji wa Bongo Movie hela tunayo, tena ile hela kuiboost izalishe, ndio hapo unakuta wasanii wengine wanapata mambo yao, lakini mambo ya sanaa wanafanya wanasimama. Ndio maana akasema kama mimi ndio msanii sasa hivi mwenye hela, mwenye nyumba kali, mwenye gari kali. Ndio maana nataka nionyeshe, nirudishe heshima kama zile za Kanumba, tena zaidi ya Kanumba.
Hebu tuzungumzie safari yako ya Zimbabwe, au sio? Tuangalie safari yako ulipofika, ukakata tiketi ukaenda Zimbabwe, inakuwaje maisha ya kule? Wajue watu ambao labda kwa nyie ambao mmefanikiwa kwenda Zimbabwe ili waelewe kwa ufasaha zaidi. Inakuwaje unafika kule unakatwa, unapewa keshi nini na nini, nauli kufika ilikuwaje, labda upande wa foleni?
Ukiangalia labda kama kuna mwamko wa Tanzania ambao umekusapoti.
Ya nilivyoenda kulikuwa na foleni, lakini kwa huku Tanzania tulikuwa wawili tu, mimi na Arabu. Ya, mimi na Arabu.
Ulipata iweje katika utoaji wa keshi?
Mimi bwana, keshi nilipata kama milioni 9. Nitaka kuongeza hichi cha mwisho kama milioni 9.
Milioni 90, ambapo mpaka sasa hivi umetumia tumia zimebaki ngapi?
Kama hapa nimetumia kidogo, lakini akaunti bado inasoma. Alafu yani mwandishi nikwambie kikata kidole sio kazi ngumu. Yaani nimepata uchungu sana. Sasa kwa vile na uchungu na hela nitafanyaje? Yaani kinauma, mpaka leo hakijabauka. Kinauma hivi. Yaani nashindia tu kubadilisha ngozi tu. Yaani mpaka ukiona nimeshika hii hela sio mchezo.
Lakini kwa nini unywi pombe? Unaonekana ni mtu ambaye unatumia drink soft. Kwa nini unywi pombe?
Kwanza mimi pombe huwa situmii. Napenda tu kunywa vinywaji vya kawaida. Ya, ndio vinywaji vyangu. Kwa hiyo mimi mambo yangu sasa hivi yako super. Ndio maana hata hapo mbele kuna mkataba mmoja hivi nakuja kuusaini.
Mkataba gani?
Naona huu
Nini hiyo?
Asas Drink Yogurt.
Kwa ina maana una mipango na kufanya kusaini mkataba na Asas.
Tumeshaongea naye sana. Tumeshakaa naye tu baada ya mkataba tunakamilisha mambo fulani, makubaliano tunakaa naye.
Bwana, kwa ina maana ukiachilia ukizungumzia swala labda kuhusiana na Asas na pesa ambazo uko nazo, ina maana una uhakika kwamba unaweza ukafanya project moja ambayo ni matata sana, ukiachilia sasa hivi mmepoa, wasanii wa Bongo Movie mmepoa. Hii una mipango gani kwenye upande wa kuachia movie?
Ya kama nilivyokuelekeza awali, yaani mimi nataka nilete heshima ya Bongo Movie. Na hili jambo nataka liwe kubwa, nilete heshima. Kama Bongo Flava imejitahidi sana, Bongo Movie tumelala. Ndio maana mimi nataka nishirikishe wasanii wakubwa wa nje. Ndio maana hapa nikijumlisha na hela nilizo nao, ukijumlisha na madini yanayokuja kama mikataba inakuja hivi, kwa hiyo movie nina imani nitafanyika msanii mkubwa sana na ataandika historia.
Watapiga historia kubwa sana na una mpango wa kuachia movie kubwa sana ambayo itajumuisha wasanii kutoka
Ndio. Wasanii kutoka
Nigeria peke yake.
Nigeria, wengine watatoka Kenya, yaani kwa hiyo Afrika hii, Afrika tawashirikisha baadhi. Kwa hiyo hapa nitakaa na project yangu kwamba tumchukue msanii wa Nigeria, tumechukua nani, labda Kenya tumechukua nani. Kwa hiyo tutachukua sehemu tofauti tofauti.
Una mpango gani au harakati zako katika movie, kwamba una ndoto gani kuifikisha tasnia ya Bongo Movie?
Na ndoto nzuri, nataka yani Bongo Movie ifike mbali, itambulike yani dunia nzima kwamba Tanzania kuna waigizaji, Bongo Movie kuna waigizaji. Ndio lengo langu mimi.
Okay, kwa hapa Tanzania kibongo bongo tukizungumzia, ni msanii gani wa Bongo Movie ambaye kidogo unaona anafuata nyayo zako, yani kidogo anachua chua au vipi?
Wapo wengi lakini naweza nikamtaja kama Pimbi.
Pimbi si ndugu yako?
Yes, mtu kwako.
Yaani ndio msanii ambaye kidogo unamuona anafanya vizuri.
Pimbi mimi namkubali. Yaani lisha hata eti napendelea eti nyumbani kwanza, hapana. Mimi namkubali.
Mbona kuna wasanii wakubwa tu wakina JB nini
Si ndo naanza. Mimi nimeanza kwanza Pimbi. Wa kwanza anakuja kina Gabo. Ama anakuja Madeni. Ndio watu wangu naokubali. Lakini wa kwanza Pimbi. Sio kwamba eti namtetea kwa vile ndugu yangu, yeye namkubali tu kwa kazi yake anayofanya. Au wewe mkubali?
Mimi wote nawakubali, hasa wewe nakukubali kwa sababu najua utanipa ya maji hapa, kwa sababu wewe ndio moja kwa moja mimi na appreciate kwamba wewe ni msanii mmoja hatari sana. Ukiangalia kibongo bongo, ukiacha kukubali, unaohisi kidogo wanafanya vizuri sana, yani ni top kama Kanumba wanaofanania, ni nani hasa?
Ni wengi wanaofanya, lakini kwa mimi upande wangu Gabo.
Gabo. Namba moja Gabo. Wewe na Gabo nani mkali?
Kwa sababu mimi Mimi hata maandiko yanasema hivi, watu kukusifia jisifie. So ujisifie kabla hujasifiwa. Kwa hiyo mimi watu wamesha jisifia.
Bwana kusifia.
Kwamba mimi ndo on top ya.
Ina maana ukizungumzia Tanzania wewe ndo namba moja, kwa sababu kwanza una hela,
Ndo namba moja mimi. Kwanza nina hela
una hela pia vile vile una mkataba, unataka kufanya mkataba na Asas.
na mkataba ya, na pia mashabiki wananikubali. Kwa hiyo kila sekta namshukuru Mungu.
Okay, nini kauli yako hasa kwa wasanii ambao wanajisahau katika movie? Kwa sababu inaonekana wasanii wa Bongo Movie wanajisikia sana, yani nasikia masuala makambini, hawataki kuja, wanataka eti walipo hela nyingi katika swala la makambini. Wewe kwa upande wako unazungumziaje wasanii wa namna hii?
Kwanza mimi na washauri tu wasanii wenzangu wajitambue. Wajitambue kama kweli unapenda kipaji chako kioneshe. So inafika wakati unasema umefulia, wakati haujafulia. Kwa hiyo ukijitokeza, mtu anapokuita kwenye movie pokea, maana ukishirikisha kwenye movie so hivi hivi lazima ulipwe. Kwa hiyo mimi nawashauri tuifikishe sanaa yetu mbali, tusikilizane sisi wasanii, afu tupendane, na imani sanaa itafika mbali.
Okay, nikushukuru kwa time yako bosi.
Karibu sana.
Nakutakia abata njema.
Karibu sana.